Yaani sio kwamba eti aliwashtua, amshtue nani sasa yule, atamshtua nani ndugu yangu? Yaani profile au CV ambayo yeye anayo ni CV ndogo sana. Ndio maana alipoenda huko wamemkatalia.
Kibu
Sio unapata vizuri. Yaani hata benchi hawezi akakaa. Wamemkatalia. Kwa walivyomkatalia, kwa sababu huko alimripoti kwamba ametoroka na ana matatizo ya nini ya nidhamu.
ya nidhamu, ndio barua ilitoka.
Kwa kule mara baada ya kubuma kurudi huku sasa ndo wamempokea. Unapata vizuri. Kwa mtu mwingine unaweza kumuona ni bora kwenye kikundi cha watu ambao sio bora.
Kisi mlitingisha kwamba mnamtambulisha kwa wananchi na wengine wakasema mnamchukua kwa benchi.
Ah, nani amtaki yule atacheza wapi bwana? Nani alosema hayo mambo? Nani
Kwa
na atamtaka nani yule?
sio kwa kuna rasta na shuka.
Ah, hapana, atachezea wapi pale ndugu yangu?
Kwa wewe na Kibu nani anaanza Yanga?
Eh?
Wewe na Kibu nani anaanza Yanga?
Kubwa atafute timu bwana, kwa mimi ndo anaweza kabisa.
Wewe na Kibu wewe
Sasa hutaki au?
wengi watishio.
Mimi naanza wewe. Yule hamna kitu bwana, kweli tena.
Ah.
Kweli hawezi kupata nafasi pale kwa Yanga, hawezi kupata nafasi.
Bana uzi umeuona na umeutinga uzi fulani sisi na wananchi. Safi, kila mtu anapendeza, watani pia walitoa zao.
Sisi kwenye swala la jezi hata tajiri yao alisema kabisa kwamba tumeweza, na ndio ukweli. Yaani kwa miaka 5 ya hivi karibuni tumefanya vizuri sana kwenye swala la jezi, ubunifu. Umeona? Na wao wanaweza waka criticize kwamba kwenye jezi yetu ya njano tumeweka goli 5-1 kama ushamba. Lakini unawarudia wao jezi nyekundu. Na wao na jezi nyekundu yule mbunifu wao ameweka 5-1. Sasa kwenye jezi nyekundu za Makolo zipo 5-1.
Kuna tano kwenye nyekundu. Ah bana. Wao wamejienzi.
Lakini sasa ilivyokurupuka yenyewe, oh, jezi nyinyi wa shamba, kuna watu walifungua 24 au kuweka, nyinyi mmetufunga 6 5 mmeweka kwenye jezi sijui nini na nini pie pie pie. Wameweka kwenye, yani yule mbunifu wao yaani kama kawabebwa, acheni ujinga, zile tano zinauma katia kwenye jezi nyekundu. Nyekundu na blue. Kwa hiyo tumeweza, ila wao kwenye swala la jezi hamna kitu. Na ukienda duka lolote lile, muuzaji akikwambia, ukienda kumuuliza naomba labda let's say jezi za Makolo, akikwambia hivi zimeisha. Unakuwa usipanic, yani usipanic.
Swali.
Muulize tu ulichukua mzigo wa pisi ngapi? Pisi 3, 4, 5.
Yeah. Ndio umeisha.
Unapata? Lakini wafanyabiashara hawa wa vitu vya michezo, jezi za Yanga, waulize maisha yao yamebadilika. Kuna mfanyabiashara na gorofa 4 sasa kwa kuuza tu jezi za Yanga.
Ghorofa 4 kwa kuvaa Yanga bana, sio kweli. Ghorofa 4.
Kuna mwingine kafungua kiwanda cha samaki huko Mpiji, sijui wapi, sijui Pugu, kauza tu jezi za Yanga. Yaani jezi za Yanga zimebadilisha maisha yake total. Na nafuatilia pia mashabiki sasa hizi wamekuwa ni wengi sana ambao wananunua jezi na kuziprint kabisa na majina yao kwa sababu ya Yanga. Yanga imefanya mapinduzi makubwa sana. Yeah.
Tunaelekea kwenye siku kubwa tarehe 4, wenzenu wanaanza. Haji Manara anasema kwamba wao wanakwenda kusafisha, alafu tarehe 4 sasa ndio wenyewe mnakwenda kufanya jambo kweli.
Of course uwanja unajua hujatumika muda mrefu sana. Kwa kuna ile harufu ya nondo, harufu ya unajua hewa kidogo inakuwa nzito. Kwa hiyo wanaenda kutuwekea vitu zao, alafu then Jumapili ndio kilele chake. Na Jumapili ndio siku ya mapumziko. Kwa hiyo watu wote tunaenda tunapumzika pale, tuna enjoy, yes, tuna enjoy. Amini mpira mzuri, burudani nyingi nzuri. Hivyo yani, kwa ni siku ambayo itafana sana, itafana sana.
Kwenye basi, yaani kwamba kuna full vibe kwamba
Kwa upande wangu mimi yes, I mean vibe sasa ni mahali pake tena hapo. Mahali pake tena.
mwanya tumalize, umesema utakuwa tajiri vipi? Mwanya uzibe watu wasikukatae.
Okay, sasa unajua mimi sikuenda against na Mungu, mimi sio mhanga. Kwa maana ya kutoboa, kwa maana ya kuchora, kwa maana ya kubadili muonekano, yes.
Ni natural.
Huu mwanya ni natural. Sasa nikisema eti nizibe cha kwanza, nitakuwa nimeenda against. Unapata vizuri. Alafu cha pili, watu wamenipokea na wamenikubali na wame appreciate. Tumepata vizuri.
Na watu wanajiuliza kwa nini mwanya useme nitakuwa tajiri, unaangalia nitakuwa tajiri.
Leo hii. Yaani nilikuwa nawaambia kwamba ni hata niwe tajiri vipi. Maana dunia sasa sasa jino ni gharama, jiweke la dhahabu sijui nini hivyo. Kwa siwezi, yani siwezi. Leo hii mimi nimefanya mpaka watu wenye mianya duniani wasijifiche, wawe proud of it.
Utani.
Mimi ndo mwenyekiti wa watu wenye mianya duniani.
Na wengine nawawakilisha.
Mimi nawakilisha. Unapata vizuri. Kwa hiyo na haunipunguzi chochote. Ni kama vile baba alikuwa anasema mkumbo wake ule haumpunguzi chochote. Ni mwanya haunipunguzi chochote, hauna hasara yoyote ile. Tunadhani zaidi tu una attract.
Mbona mkosi?
Nini? Kikosi chenyewe tushazoea.
Wote, yani kuanzia golikipa, beki, viungo, ushambuliaji, kila kitu kiko sawa. Ndio maana tumechukua kombe kule, hujaona kule wakina Kaizer Chiefs wenyewe wanaemea magoli. Yaani kwenye swala la kikosi, yani ndio tushavuka. Yaani sisi tuna uwezo wa kucheza na Real Madrid, sawa?
Mmepita leo.
Na tukamfunga 3-0.
Madrid hii Mbappe na Vinicius.
Na hii Mbappe, Vinicius Junior. Yaani sio eti tuna draw au tunaenda kama underdog. Tunafunga Real Madrid 3-0.
Mnafunga Madrid 3.
Kipindi cha kwanza moja, kipindi cha pili zinamalizika mbili.
Ila wanasema kikosi cha wazee bana, wanasema nyinyi mna wazee.
Yaani wazee vipi yani?
Yaani kwamba watu age imeenda, wako upande wa pili wao vijana.
Sasa tumechukua kombe, nisikize, yani achana na hayo maneno. Unajua mtu,
Leo mkaambiwa eti kiungo Mzamiru ana 24 na nusu.
yani nisikilize, yani achana na hayo maneno. Cha kufanya, yani cha kufuatilia wewe au cha kuzingatia ni kwamba tumetoka kuchukua kombe kwenye ligi, yes, ligi ngumu, na tumecheza mpira mzuri na tumepata goli nyingi. Na hao hao ambao wanashutumiwa kama ni wazee. Sasa hao ambao wanasema sisi ni wazee, ngoja tukutane nao tarehe 8. Umeelewa?
Mna shughuli yenu tarehe 8.
Ngoja tukutane nao tarehe 8. Ila mimi nikwambie tu, mchezaji gani unaweza kusema labda ni mzee, nikwambie umri wake.
Mfano Chama wanasema kwamba wao
Chama ana miaka 16. Chama ana miaka 16, Chama ana miaka 16. Baleke ndo ana 21. Baleke ndo kidogo mkubwa.
Baleke ni mkubwa wa Chama.
Sasa hutaki au?
Kwa mimi na Baleke tunalingana 21, ila Chama ni mdogo kwangu.
Alafu unaponisikiza, unapofanya interview usielemee upande wako. Mimi ninachokwambia ndio unachotakiwa kukisikiliza. Baleke 21, Chama 16.
Aucho.
Mwezi wa 12 ndo birthday yake, anatimiza miaka 17.
Basi ya nani?
Chama.
Khalid Aucho.
Aucho. Aucho ndo 20. Mimi ndo mwenyekiti wa watu wenye mianya duniani.
Mwenyekiti unawakilisha.
Mimi nawakilisha. Unapata vizuri. Kwa hiyo na haunipunguzi chochote. Ni kama vile baba alikuwa anasema mkumbo wake ule haumpunguzi chochote. Ni mwenye haunipunguzi chochote, hauna hasara yoyote. Tunadhani tu una nini?
Mna kikosi.
Kikosi chenyewe tushavuka. Yaani kuanzia golikipa, beki, viungo, ushambuliaji, kila kitu kiko sawa. Ndio maana tumechukua kombe kule, hujaona kule wakina Kaizer Chiefs wenyewe wanaemea magoli. Yaani kwenye swala la kikosi, yani ndio tushavuka. Yaani sisi tuna uwezo wa kucheza na Real Madrid, sawa?
Mmepita leo.
Na tukamfunga 3-0.
Madrid hii Mbappe na Vinicius.
Na hii Mbappe, Vinicius Junior. Yaani sio eti tuna draw au tunaenda kama underdog. Tunafunga Real Madrid 3-0.
Mnafunga Madrid 3.
Kipindi cha kwanza moja, kipindi cha pili zinamalizika mbili.
Ila wanasema kikosi cha wazee bana, wanasema nyinyi mna wazee.
Yaani wazee vipi yani?
Yaani kwamba watu age imeenda, wako upande wa pili wao vijana.
Sasa tumechukua kombe, nisikize, yani achana na hayo maneno. Unajua mtu,
Leo mkaambiwa eti kiungo Mzamiru ana 24 na nusu.
yani nisikilize, yani achana na hayo maneno. Cha kufanya, yani cha kufuatilia wewe au cha kuzingatia ni kwamba tumetoka kuchukua kombe kwenye ligi, yes, ligi ngumu, na tumecheza mpira mzuri na tumepata goli nyingi. Na hao hao ambao wanashutumiwa kama ni wazee. Sasa hao ambao wanasema sisi ni wazee, ngoja tukutane nao tarehe 8. Umeelewa?
Mna shughuli yenu tarehe 8.
Ngoja tukutane nao tarehe 8. Ila mimi nikwambie tu, mchezaji gani unaweza kusema labda ni mzee, nikwambie umri wake.
Mfano Chama wanasema kwamba wao
Chama ana miaka 16. Chama ana miaka 16, Chama ana miaka 16. Baleke ndo ana 21. Baleke ndo kidogo mkubwa.
Baleke ni mkubwa wa Chama.
Sasa hutaki au?
Kwa mimi na Baleke tunalingana 21, ila Chama ni mdogo kwangu.
Alafu unaponisikiza, unapofanya interview usielemee upande wako. Mimi ninachokwambia ndio unachotakiwa kukisikiliza. Baleke 21, Chama 16.
Aucho.
Mwezi wa 12 ndo birthday yake, anatimiza miaka 17.
Basi ya nani?
Chama.
Khalid Aucho.
Aucho. Aucho ndo 20.
Nimshukuru sana kama Aucho ana 20 tumalize.
Sawa, asante.